Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji unayetufuatilia kupitia AJ Online TV pamoja na Zainab Online TV. Jina langu ni Farida Saif. Kituo cha madereva wa pikipiki maarufu kama bodaboda kinachopatikana mtaa wa Mtakuja katika soko jipya la mkoa wa Mwanza wamejitolea kuwezesha ujenzi wa vituo vya afya, jambo linaloratibiwa na taasisi ya BAKWATA mkoa wa Mwanza. Akizungumza kwa niaba ya madereva hao, Nixon Felician ambaye ndiye mwenyekiti wa kituo hicho cha madereva pikipiki amesema kuwa wameamua kujitolea kuisapoti taasisi hiyo ya BAKWATA katika ujenzi wa zahanati kwa kutoa mifuko 10 ya simenti ili kuweza kuhakikisha jambo hilo linasonga mbele bila kukwama.
Sisi tumefika hapa au tumekuja hapa baada ya kupata taarifa. Tulipata ujumbe juu ya BAKWATA kazi inaendelea kuifanya ya kutengeneza ama kujenga zahanati, na sisi tukaona kwamba ni vizuri tukashiriki. Sasa katika kushiriki tunaamini kwamba haya sio ya dini fulani. Sasa tunaamini katika mambo ya kijamii yanahitaji kila mwananchi kwa namna yake au kwa kadri ya uwezo wake anaweza kushiriki kadri atakavyoweza. Na tuna imani kufika kwetu hapa katika haya ni namna ambavyo kila mwanachama hapo tupo katika dini tofauti, lakini tumeweza kukaa tukazungumza tukakubaliana na mwisho wa siku tukalifanya hili kwa moyo mmoja, kwa upendo, kwa ushikamano, lakini tukiamini zahanati zinazokwenda kujengwa hizi hazitakwenda kutibu Waislamu peke yao, zitakwenda kutibu kila aina na wasiokuwa na dini kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo tumeona kwamba ni vizuri tushiriki hili. Sasa nasi tutoe wito kwa mwananchi yoyote, mwendesha pikipiki yoyote, mahala popote pale alipo. Tunaamini pale alipo ziko taasisi, ziko misikiti mbalimbali katika maeneo yao, si mpaka afike huko aliko, anaweza akafikisha ujumbe huu au wakafanya mawasiliano yoyote ili kuhakikisha kwamba kile walichonacho kama group, kama mtu mmoja kwa nafasi yake akaliwasilisha na likapokelewa ikaenda kutoa msaada kadri itakavyowezekana kwa ajili ya mwisho wa siku kuweza kupata huduma. Maanake hata wewe Mkristo mara mlokole, kuna siku utapata itirafu au ndugu au familia mojawapo atakimbilia katika kituo kupata huduma. Kwa hiyo hatuhitaji kuweka udini, kimsingi tutangulize maslahi ya taifa na Mungu tumtangulize mbele. Asante sana.
Takbir. Mifuko mingapi?
Mifuko tumeleta mifuko 10 ndio tumeweza kushiriki kadiri ya uwezo wetu, tumeweza kuguswa ama kuweza kushiriki.
Na mifuko hii ni kwa ajili ya chama peke yake au mmechanga changa kwa donors wengine?
Hapa hapajashirikishwa mtu yoyote kutoka nje ya kituo. Hii ni sehemu ya kituo, wanachama kama wanachama tumeshiriki kuzungumza na mwisho siku mfuko ukaweza kuwajibika, kwa sababu tuna namna tunavyojiweka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaweza kushiriki mambo kama haya ambayo ni msingi katika taifa. Naam.
Kwa upande wake mwenyekiti wa jumuiya ya wakina mama JUAKITA Mama Amina Masenza akipokea mifuko hiyo 10 ya simenti amesema kuwa ipo haja ya kujitolea kwa kila atakayeguswa katika ujenzi huu wa zahanati. Hivyo amewapongeza madereva hao wa pikipiki kwa kuchangia mifuko 10 ya simenti.
Nafasi hii kuonyesha furaha ya ofisi yetu ya BAKWATA ya mkoa kwa kitendo hiki ambacho mmekifanya leo. Sisi tunataka tuwathibitishie tumepokea simenti hii na itakwenda kutenda kazi iliyokusudiwa kwa maana ya kuendelea kukamilisha ujenzi wa vituo vya afya ambavyo tunajenga katika mkoa mzima. Na nataka niwaambie nyinyi, hayupo ambaye amejizaa, mmezaliwa na wanawake. Hiki mlichochangia, mmechangia kumsaidia mwanamke aweze kupata huduma. Maana sisi wanawake ndio wahitaji wakubwa. Tukiwa tunaumwa tutakwenda kwenye vituo hivyo, tukiwa na mimba tutakwenda kwenye vituo hivyo, tukiwa na watoto tutawapeleka kwenye vituo hivyo. Kwa hiyo naomba na wale ambao watakao wiwa.
Tunawakaribisha kwa mikono miwili, tutapokea chochote watakachotuletea. Mungu awabariki sana.
Amin. Mstashari wa Sheikh wa mkoa wa Mwanza Alhaji Yusuf Banyanga amesema kuwa jambo la maendeleo halina itikadi au dini, kwani swala la maendeleo ni la kila mtu. Hivyo amewashukuru madereva hao kwa kujitolea kuleta simenti.
Mimi kwa jina naitwa Alhaji Yusuf Swalehe Banyanga, ni mstashari wa Shehe wa mkoa. Napenda kutoa shukurani za dhati kwenu kwa hiki mlichokifanya, na pia hii ni mfano kwa wengine wote waelewe kwamba swala tunalolifanya la kujenga vituo vya afya mpaka hospitali halina ubaguzi wa dini, itikadi wala umri. Tunapokea mchango wowote kutoka kwa wananchi ambao wana dini na wasio na dini, kwa sababu hili jambo la afya linagusa kila mwanadamu kuanzia akiwa tumboni kwa mama yake mpaka atakapokuwa duniani. Kwa hiyo nawashukuruni sana kwa niaba ya BAKWATA mkoa wa Mwanza, nawashukuru sana sana, na wengine ambao wanaguswa na hili, na tunawashauri waguswe kwamba hili jambo ni jambo la msingi. Tunapokea mchango wowote. Nyewe mmejaliwa kupata nusu tani ya simenti, sisi hata kama tutaleta misumari miwili, sehemu ya kuhifadhi tunayo, tunapokea na kumshukuru. Kwa hiyo tunawashukuruni sana sana, na wananchi wote tunawakaribisha katika hili. Asanteni sana.
Shekhe wa mkoa wa Mwanza Shekhe Hassan Musa Kabeke akaomba dua mara baada ya kumaliza kupokea mifuko hiyo kwa ajili ya madereva hao ili Mwenyezi Mungu aweze kuwalinda katika kazi zao.
Mwingi wa rehma, mwenye kurehemu, tunakushukuru Mola wetu kwa utukufu wako na uweza wako. Tunakushukuru kwa ile fursa ya uhai, afya na siha uliotupa Mola wetu hata tukakusanyika leo hii hapa. Ya Rabbil Alamina, sisi viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa BAKWATA kwa ujumla wetu, lakini ndugu zetu wa bodaboda katika eneo hili la Mbugani hapa jirani ya BAKWATA mkoa wa Mwanza, sisi sote ya Rabbi tunakuomba Mola wetu kwa unyenyekevu mkubwa, wajalie kheri ndugu zetu hawa wa bodaboda kwa kile ambacho wamekitoa kama sadaka katika jitihada ya ujenzi wa vituo vya afya katika mkoa wa Mwanza. Mwenyezi Mungu walipe kila la kheri. Ya Rabbi, wafanyie wepesi katika shughuli zao. Mwenyezi Mungu afungulie riziki itokayo mashariki na magharibi, itokayo kusini na kaskazini. Lakini Mwenyezi Mungu walinde waja wako hawa na mabalaa na shari zote za manjiani. Mungu walinde wao na familia zao, wakinge na ajali za kila namna. Mwenyezi Mungu wape salama na umakini katika kazi zao. Mwenyezi Mungu, kwa kuwa hii ndio sehemu ya kupatia mkate wao, wape nyoyo za kufuata sheria na kutii sheria bila shuruti. Mwenyezi Mungu wajalie wao watiifu na waone kwamba kule kuendesha kwa utulivu, kuendesha kwa salama, kuendesha kwa kufuata sheria, kuendesha bila mihemko ni sababu ya kuwafanya wao wapate maisha yao, lakini wapate mkate wa familia zao. Mwenyezi Mungu endelea kuwahifadhi ndugu zetu hawa, na Mungu watie ari na moyo wale wote ambao wataona tukio hili wakalipenda, basi na wao washajiika na iwapendeze kuchangia kwenye zoezi hili. Mwenyezi Mungu tunakuomba utujalie tufike salama siku ya tarehe 30, siku ya Jumamosi uwanjani Nyamagana, na sisi tujitokeze kwa wingi wetu, twende tukalipambe jambo hili na tuchangie kwa kadri tutakavyojaliwa. Ya Rabbi, kwa umoja wetu umetupa nchi inayoitwa Tanzania. Nchi hii ya Rabbi imekuwa ni kisiwa cha amani. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, kama ilivyokuwa ni kisiwa cha amani, endelea kuwafanya Waislamu, Wakristo, Budha, Hindu wote waishi kwa amani na kwa salama, waheshimiane na kuthaminiana na kupendana. Mwenyezi Mungu tunakuomba rais wetu Rais Samia Suluhu Hassan, mjalie kheri na baraka. Mwenyezi Mungu tunakuomba mufti wetu na shekhe mkuu wa Tanzania, mjalie kheri na baraka. Mwenyezi na wale wote wanaomsaidia Rais Samia, Mwenyezi Mungu wajalie kheri na baraka, na hatimaye nchi yetu Mwenyezi Mungu iendelee kudumu katika amani na idumu katika utulivu. Tunakuomba haya kwa jaha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Kwa haya na mengine mengi usiache kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Hii ni AJ Online TV. Jina langu ni Farida Saif.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.